Shukuru Mungu kuna mvua, lakini da.
Kwa kweli Kadzo, baridi imetaradadi kila mahali.
Naam.
Mombasa wanalia, Nairobi wanalalamika, mpaka yani minung'uniko imeshinda venye baridi yenyewe ilivyo.
Nadhani kwamba ni mabadiliko katika hali ya anga. Unajua hii unaita global inaitwaje?
Mi sijui mabadiliko ya tabia nchi wenyewe wanasema Waswahili.
Climate. Wewe kizungu mdomo changu, wacha rudi huku huku.
Global warming.
Wacha rudi huku huku mambo ambayo niliyazoea. Nadhani katika mabadiliko ya hali ya anga ndio labda inapelekea hali kwa vile, manake pwani ya Kenya ni sehemu ambayo tumezoea, wakati ambapo Nairobi kumetuzidia tunakimbia nyumbani angalau siku mbili tatu, lakini cha kustaabisha ni kwamba kule pia mablanketi, maduvei yanatumika, sweta ziko kwa wingi. Sijawahi ona sokoni kwamba jampa zinauzwa maeneo ya pwani, lakini cha kustaabisha ni kwamba sasa hivi hali imebadilika, kuna mvua, tunashukuru manake angalau wale ambao wanajihusisha na masuala ya ukulima wameangaziwa, lakini we achia hapo, achia hapo. Mama, sijui umeamkaje asubuhi ya leo mzima?
Nimeamka salama, nashukuru, alhamdulillah.
Naam.
Ni hali ya Mungu vile imepangilia, na binadamu wajua ni watu watosheki. Kukiwa na jua au jua kali, kukiwa na baridi au baridi nyingi, kukinyesha basi tuko hivyo hivyo.
Mama, tusiposema atakayesema nani?
Hakuna.
Kabisa. Ndipo sababu Mwenyezi Mungu aliketi akaona ni bora zaidi atupe sisi midomo ili tupate jambo la kusema.
Tuseme naam.
Mtazamaji, tukiangazia labda baadhi ya taarifa ambazo zimeweza kumulikwa katika magazeti yetu asubuhi ya leo kabla ya kwenda mapumzikoni. Haraka upesi Yeri. Taarifa kuu katika gazeti la Daily Nation ni kwamba ngoja nijaribu kizungu. Schools, Uhuru leads world to raise 400 billion. Ambapo ni pesa ambazo zimetengwa kuhakikisha kwamba swala la masomo hususan barani Afrika na Kenya wataweza kutiliwa mkazo zaidi. Kumbuka kwamba hivi sasa mtazamaji, humo nchini kuna ile free primary education, kuna free secondary education, vile vile kuna zile vitabu ama vile vitabu ambavyo vinapewa wanafunzi bure bilashi. Kwa hivyo pesa hizo zinatoka kwa miswada kama hii, mtazamaji. Kumbuka pile, naam, misaada kuongea Kigiriama lakini ukianza kushift
Misaada dada, misaada. Tushajua ulikuwa wapi hii weekend.
finish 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 me.
Mwacha mila ni mtumwa, mwambie.
Haya, misaada kama hii inasaidia mambo kama yale mtazamaji, vile vile na yale mafunzo ya CBC. Yeri, najua we ni mzazi wa CBC, sijui kama mshaanza kufanya homework ya kuprinti na kutengeneza vinyago pale nyumbani, ama wewe ni yule ukilipa fee basi bye bye Vietnam.
Tumehesabu maji kwa ndoo. Nimeambiwa nihesabu maji kwa ndoo. Sasa nilikuwa naongea na mke wangu juzi kuhusiana na CBC kwa sababu kile nafahamu ni kwamba CBC ni njia tatu Kadzo.
Naam. Aha.
Kwa Kiingereza nitasema ni three way. Ni mwanafunzi, mzazi na mwalimu. Hakuna shortcut. Na mzazi ukijitoa tu mtoto wako ujue unamwangusha. Manake kuna vitu lazima afanye na mzazi. Kwa hivyo mzazi lazima wewe uwe mwanafunzi kwa miaka yako, huu mtoto atakuwa shuleni. Akiambiwa aje mchore ukuta, mutachora na yeye. Akiambiwa sijui mwashe kuni, sijui utaasha kuni na yeye. Na ataulizwa mzazi alikusaidia? Hakukusaidia, mtoto wako mwangusha. Kwa hivyo CBC inafanya ushirikiano wa mzazi na mtoto unakuwa karibu sana, alafu pia inawapa wanafunzi utaaluma zaidi, kwa sababu wanajua taaluma zao mapema, wanajua kuwajibika mapema, kwa sababu mpaka kutandika kitanda watatandika na wapige picha wapeleke shuleni. Kwa hivyo ni tabia watazizoea mapema.
Naam.
Naam.
Wajua juzi nilicheka manake wangu hajafika huko, lakini kuna mtu aliambiwa achore family tree. Yeye anamjua babake, nyanyake, babu yake. Yaani hapo ndo mwisho wa family tree. Sasa sijui kama wewe Yeri uko wenyu unaujua vizuri. Maanake juzi nilipata changamoto, kuna mtu aliniuliza Kadzo, wewe ni Kadzo wa Mungela. Mungela ni wa nani? Nikajibu hilo swali. Akaniambia katika chimbuko la lile jina Mungela Kalama, kulikuwa na Mungela wawili. Sasa babu yako ni upi? Ikabaki nianze kucheka cheka, maanake ninaona hiyo homework itabidi nifanye mapema ili pale ambapo tutafika hapo nitakuwa angalau na majibu ya kutoa.
Mwanangu asije akaangushwa. Sijui gazeti lako Star asubuhi ya leo kuna nini?
One Kenya unity rocked by rivalry over flag bearer niyo taarifa kuu kwenye gazeti la The Star, wakiangazia kwamba muungano ule wa One Kenya ambao unamhusisha Musalia Mudavadi, Kalonzo Musyoka na Gideon Moi na Moses Wetangula kwamba uko kwenye mawe ama uko katika utata kulingana na nani ambaye atakuwa kiongozi, nani atashika bendera ya muungano huo. Na vile vile tunaona kwamba pichani hapa Rais Uhuru Kenyatta akikutana na katibu mkuu ama akipanda mti ule kule Uingereza ambao utakuwa ni kuongeza uhusiano kati ya Kenya na Uingereza, ambapo tunaona waziri mkuu yule Boris Johnson akikutana na Uhuru Kenyatta, na ni miongoni mwa taarifa hizo tutakuwa tukizipigia kipaumbele hapa kazi kuangazia sekta ya afya, manake ni miongoni mwa masuala makuu ambayo Wakenya wamefaidika pakubwa. Je, wamefaidika kulingana na wao ama wenyewe wanahisi vipi? Tutakuwa tukizungumza naye Seth Panyako ambaye ni katibu mkuu wa chama cha KNUN kuweza kujua kwamba mkataba huu ambao utaona wauguzi ambao hawana ajira kwenda kule Uingereza utawafaidi ama hautawafaidi.
Naam, kuna maswali ambayo ningependa umuulize, maanake najua utaketi kitako naye. Kwa hivyo ningependa sana umuulize swala la saratani, maanake zaidi unakuta watu ambao wanaugua virusi vya ama ugonjwa wa saratani wanaondoka humu nchini kwenda mataifa tofauti, kwenda kama ni China, India kuweza kutafuta usaidizi. Vile vile kuna janga hili la COVID-19. Wengi wamekuwa wakisema kwamba Kenya tungeweza kuumia kama mataifa mengine, basi tungekuwa hali mbaya zaidi. Kwa hivyo ningependa kidogo umulikie na uangazie taarifa kama zile ili tuweze kujua, je, kweli tutaweza kunufaika kama Wakenya, tutakuwa na research centers za saratani humu nchini? Vile vile japo COVID itaketi na sisi muda zaidi, itakuwaje kwaje katika sekta yetu ya afya. Mtazamaji, inabidi nipumzike kidogo hapa studioni. Tukirejea tutaketi kwenye mduara na Maliwaza tukizungumzie mawili matatu kuhusiana na swala la wazee ambao hawataki kuzeeka. Wewe ni mzee wataka kuvalisha trouser ya chini, wewe ni mzee wataka kuvaa baggy shorts, wewe ni mzee unatia dura kichwani. Jamani, ni haki kweli? At Kadzo Mungela, at Suleiman Yeri, usibanduke. Hii ni Kudzacha.